Saba tunaanza bodaboda, tuna tamaa hiyo. Kama una hela njoo geto tuwa nyie mama, na ili fundisho.
Bwana, mimi naitwa Elieza kutoka Sakina TV. Hapa nipo na mwenyekiti wa
Naitwa Siraji Ali Likoti, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki Kimara, Matangini, Michungwani na King'ongo.
Okay, sawa. Basi naomba utuambie kumetokea nini leo hapa?
Wakati niko katika harakati za kusaka ugali moto, naelekea Kimara kwenda kuchukua abiria maeneo ya kwa Chitanda pale kwenye kona, nimekutana na dada alifuatana na mume wake wanatembea, akatokea kijana akakwapua simu wakakimbia.
Oh.
Baada ya kukimbia na mimi tukio nimeliona, nikageuza pikipiki nikawafukuzia. Hatimaye nilipofika maeneo hayo nikawa block, wakadondoka chini, wakakimbia. Nikaanza kuita wizi wizi wezi wezi wezi, wakaacha pikipiki yao wakaondoka zao.
Ondoka.
Wamekimbia.
Okay, sawa. Vijana ni wa mtaani au hauja?
Vijana siwajui kwa sababu mimi mwenyewe sijawakariri kwa kuwaona, yani kwamba ile kitendo cha kuwa block na wakadondoka chini, wao walijihami kwa kukimbia na kuondoka zao. Kwa hiyo sijawakariri na siwafahamu kwa sura.
Oh. Okay, hebu tueleze hili ni tatizo ambalo linatokea mara kwa mara au ni ngeni?
Ni tatizo limeibuka tena kwa mara nyingine. Ukisikia vishandu ni watu ambao kwamba wanafanya kazi ya pikipiki kwa ajili ya kuwaibia watu mitaani. Juzi tu nilipewa taarifa kwamba kuna mdada alikuja pale kituoni kwangu usiku majira ya saa 7, akaambiwa kwamba ampeleke kwa ndugu yake, yeye ni mgeni katoka mkoani. Lakini kijana aliyompakia pale hakumpeleka ile sehemu husika, akampeleka sehemu nyingine, akaenda kumpiga na kumchukulia simu. Kwa hiyo hili tatizo lipo na vijana wengi wapo wanaiba.